Hizi ni aibu gani?
Alinisaidia nikiwa ng'ambo.
Wewe unaona sasa wewe.
Eh?
Sasa ni mambo gani unaniletea hata kwa marafiki wa karibu sana kama mwizi na mwenye kuchungulia?
Jesus. Na mwenye kuchungulia.
Hata we unajua sababu ya hizi.
Nilikuwa nakwambia usiende usiku.
Achani kuniambia ati ni mtoto mdogo hivi anawabebea akili.
Ajui.
Hmm?
Jana tulikuta akona mishumaa mbili kwa kitanda amekuna na huyu. Huyu amekujikuja
Ati
Mimi nimesaidia aje?
amefunikwa.
Oh.
Nilikuta mtu alikuwa karibu kukufa.
umemsaidia aje? Sasa we ulikuwa unamfuata ya nini?
Sasa hivi bila kupoteza wakati, nilikuwa nimeshafanya mambo yangu kwa ajili ya msichana wako akaweze kujua kila kitu chote, mambo yenye umekuwa ukifanya usiku huu.
Nani? Na leo si ni sherehe.
Sherehe gani?
Tumefanya nini?
Ulikuwa umekuja sherehe ama sherehe kwako ni kuua mtu?
Sijaua mtu. Leo ni starehe.
Haujaua. Na ukiona ukitembelea kwa nyumba ya mtu usiku ni kumaanisha umekuwa ni mtindo wako usiku huwa mnazunguka kwa nyumba za watu. Hiyo ni jambo yenye mimi hata sitawafurahisha juu saa 7 usiku ulikuwa unakuja wapi? Meaning that kila usiku huwa unazunguka kwa boma za watu.
Tunaletwa. Tumeletwa daktari.
Hata kama mmeletwa na hata kama huku mmeletwa na mlikuwa mmeongea mkakuwa ni kitu kimoja, na kwenye unaendanga pia juu huo ni kama si mara yako ya kwanza.
Ulisikia? Tulibadilika, ni wewe hujui.
Hamkubadilika.
Daktari, tusamehe.
Juu sasa hivi mimi sitaki kufanya mambo ya kama nimeficha, kila kitu nitakiweka wazi. Na nilishaongea na msichana wako na bwanake Daniel, na wako karibu kufika mahali hapa.
Usiwe. Gai. Uwaambie.
Ndio, nilishawaita na wako karibu kufika.
Umewaita
Useme tena maneno ile tena.
kwa nini daktari?
Washuhudie vile hamkubadilika.
Umewaita hapa kwa nini?
Mzee.
Washuhudie. Saa hii ni saa ngapi? Saa 12 asubuhi. Nikiamsha watu nimewaleta mahali hapa. Badala hao watu wako na shughuli zao za siku, na nimewaleta hapa juu wakuja waone mambo yenye mnafanya.
Tunafanya mazuri.
Lazima tu akuje na washuhudie juu hata pia nyinyi mmenikasirisha.
Mzee, si umwambie.
Daktari, mimi naomba kusamehewa. Na hao watoto hata kama wanakuja, hiyo maneno usikubali iongelewe hapa.
Sasa itakuwa nimewaita kuwaambia nini kama sitawaambia?
Wacha ikuwe
Uwaambie tulikuwa tunakuja sherehe.
kutembea.
Hata nikiangalia wamefika ni wao wanabisha.
Siku. Wakuje.
Karibuni.
Asante sana daktari.
Ndio. Mko salama?
Habari ya leo kabisa. Yeah.
Yes, daktari. Asante
Mbali ya mrembo. Wewe ndiye hatujuani hapa kwa hii.
Habari ya Karebo.
sana.
Kamekuja.
Karibu sana.
Yes, karibu.
Chache yako mzima.
Yes, habari ya
Hii ni mzuri sana.
ni roho. Karibu ni roho.
Asante daktari.
How are you?
Yes.
Karibu.
Mzuri mzuri.
Haya, asanti.
Asante. Okay. Yes, Angie. Asante sana kwa kutukaribisha huku kwako.
Mzee, karibu.
Tuko salama. Okay.
Nashukuru sana kwa kuacha mambo zenu muweze kukuja mahali hapa kusikia ni nini hasa hiyo daktari amewaitia.
Mhm.
Najua mlikuwa na plans zenu za siku ya leo, lakini kila kitu huwa inafanyika kwa ajili ya mipango ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
So msione ni kama nimewaharibia plans zenu, nitawarelease tu kwa haraka mrudi kwa mipango yenu. Ila tu ilikuwa ni jambo ya maana yenye imenifanya niwaite mahali hapa. Ndio.
Asante.
Tunashukuru kutupatia hii nafasi ya kuweza kukuja mpaka hapa na kukutana na shemeji zetu hapa. Asante sana Angie. Nashukuru pia mgeni wetu. Okay.
Otherwise unaendeleaje daktari na Angie?
Sisi tunaendelea salama, ila kuna mambo kidogo yalikuwa yamekumba Angie katika huu usiku wa leo yenye na ambayo amenifanya niwaite mahali hapa ndo mkuje mjionee na mjisikizie nyinyi wenyewe.
Eh. Yeah. Mhm. Aha.
Juu nimeona nikiwaelezea kwa simu pengine hamtaamini, juu mtaniuliza mama yenu na baba yenu walijulia kwa Angie wapi.
Mm. Oh, uliwapigia simu hata wao wakuja washuhudie?
Si kuwapigia simu, nimewapata mahali hapa.
Mhm. Ai.
Ndio.
Mnajua huku kwa Angie?
Tunajua, tunamjua.
Hata definitely nilikuwa tu niulize.
Mnajua huku?
Tunamjua sana.
Ni nini hizi?
Hawakukuwa wanajua huku, wameletwa na huyo
Eh.
Na msichana huyu.
rafiki ya Angie.
Oh, ni rafiki Angie?
Ndio.
Tutembee.
Oh, mtembee.
Na hawakukuja kwa hii nyumba na nia nzuri,
Eh.
Ah?
walikuja na nia mbaya.
Tena gani?
Nani?
Daktari, Daktari wasu, wache tukaribishe wageni kwanza.
Eh?
Tulishawakaribisha na mimi ndio nimewaleta mahali hapa na nimewasimamisha kwa plans zao zenye
Hata wapate hata kitu ya kukunywa.
Ai, si tuko sawa.
walikuwa wamepanga kwa siku ya leo. So lazima tu nikuwe straight to the point. Chenye imewafanya niwalete mahali hapa ni kwamba mama yako, baba yako na rafiki yangu walikuja huku usiku.
Ah,
Ai?
unafanya nistuke.
Ndio, walikuja huku usiku
Ati?
What happened?
na hawakuwa wamekuja kwa nia nzuri, walikuwa wamekuja kwa nia mbaya.
Eh? What?
Na mambo yenye wameonyesha Angie leo yalikuwa ni mambo magumu sana, ila tu namshukuru Mungu juu Angie alikuwa na kinga. Kama si kinga yenye Angie alipewa kutoka kitambo, sasa hivi hata mngekuwa mkiongelelea mambo mengine tofauti.
Ai, mama atakuwa wenyewe. Ai.
Ndio,
Daktari, endelea, endelea.
Endelea na kunielezea.
Mimi nasikia.
kama si hiyo kinga, Angie sasa hivi mngekuwa mkiongelelea maneno mengine tofauti. Juu hizi vitu zenye mnaziona hapo ni vitu za uganga.
Jesus.
Nini?
Vitu zenye mnaziona kwa meza zote, msijaribu kuziguza, nyinyi angalieni tu, ni vitu za uganga.
Easy.
I fail to understand.
Ai, what? Yeah. Mpaka hizi bangles.
Ah, usiguze.
Usishike,
Hey. Daktari amesema
usianze, usitake kuniongezea kazi nyingine saa hii.
huyu shetani ashindwe, ashindwe.
Mpaka hizi links.
Ndio,
What happened?
Hey? Mko serious?
Mom, nini inaendelea?
ndio.
Mama hujui?
Sisi tumetembea huku
Hauhusikani na hii mambo?
Na kama hahusikani na haya
tukafikiri
Tutamuelezea.
mambo, alifika huku lini na alikuwa amekuja kufanya kitu gani?
Tutamuelezea.
Na ulijua aje huku?
Si tuliletwa
but I thought it was in good faith.
Uliletwa na nani?
No.
huyu msichana.
Msichana mgani huyu na hata simjui?
Huyu hata si tumjui tu, mama yake ndio tulijuana, lakini msichana akatuambia anataka sisi.
How well do you know my in-laws?
Alituona kwa TV ati tukisesa tukuje kukopa hali anataka kutupeleka.
Eh. Mm.
Si kukuwa tunajua tunakuja huko.
Walikuwa
Kuingia huku
Mm.
wanajua.
tukakuta huyu amelazwa huko kwa kitanda.
Just sit down, just sit down, tumalizane na hii maneno
Wapi?
Dakika moja hivi.
kwanza.
Kule kwa kitanda.
Eh.
Huyu msichana akatuambia tunataka tumfanyie kitu, anataka kutupea hii nyumba.
Nimeshtuka sana.
Ati kumpee nyumba.
Ah,
Hata anataka bwana ya huyu auwe
but nyumba ni ya
Nyumba ni
huyu.
auntie.
yake ama ni ya Angie?
Walikuwa wanakuja juu wanataka kumalizana na boma ya Angie kabisa, na pia
Anataka mzee yake. Alikuwa
Yeah.
walikuwa wameelekezwa kwa huo mganga kwamba wadunge Angie kisu, ndiposa hiyo damu yenye watatoa sijui wanimwagilie ndio waniue, ndiposa waweze kuua bwana yako Daniel, ndio ubaki na ule urithi.
That's demonic. Ah, yeah. Jesus. What?
sisi tuliambiwa tukifika huku unaweza tokea wapi sasa?
Mliambiwa na nani?
Na tunafanya vile huyu msichana anataka asituue. Sasa sisi tukafanya, tungefanya nini?
Nikuulize mama, unakontroliwa na mtoto mdogo hivi?
Huyu ako na nguvu nyingi, si utoto.
Ametoa nguvu wapi?
Tujui, muulizeni.
Muulize.
Mpaka kingine alikuwa ametuvalisha huku.
Mama, mimi nikuulize, wewe ndio umenizaa. Na mimi akili yangu imekomaa kuliko yako.
Hapana, yes, ai.
How comes mimi na mimi siwezi danganywa na mtoto mdogo hivi?
Wacha nikwambie, huyu msichana
Hebu let father-in-law explain what is going on.
hebu sipuleni.
Huh?
Play.
Ni nini inaendelea mzee?
Huyu mama yenyu, unajua huwezi wacha bibi yako usiku atembee peke yake.
Ati usiku atembee peke yake?
Sasa kwa sababu alikuwa anakuja, sijui alikuwa ametoka wapi na huyu. Sasa ikabidi siwezi achia aende usiku peke yake.
We ulimfuata na njia gani?
Sasa
Ulimfuata akikupeleka wapi?
ni ile tu naona bibi yangu, wacha, wacha, wacha.
Na mnajuanaje na huyu?
Ni usiku, ni usiku, ni usiku.
How well do you know this girl?
Huwezi mwachilia aende peke yake.
Mnamjua aje huyu?
Huyu rafiki ya huyu.
Ati ni rafiki ya Angie? Is she your friend?
Rafiki yake.
Yeah.
She's your friend?
Yes.
A close friend or just a friend?
A very, very close friend of mine.
Si unaona? Si unaona ni marafiki.
Since when?
Since when we were in primary school.
So kama wanakuja kwake, kama
Okay.
At primary school?
wanakuja kwake.
Yes.
And then?
Then I don't know where she got the number of your mom. She contacted them when they planned to kill me.
What?
Ah.
Yes, and my kids too.
And the way
Serious?
Yes, like seriously.
you've helped me, even when I was abroad, you helped me a lot.
What my God. Mama,
But there are some people who want me to die.
Ay.
unahusikana na mambo kama hayo?
Mimi tulifika huku tukaambiwa anataka mahali.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Sasa ukiabiriwa gari kweli Kuabiriwa gari
Huh?
Gari nikuulize mami,
mashamba, akasema anataka bwana.
Gari inatoshana na maisha yetu.
siwezi ku afford kukubaia gari.
Surely.
Tujui kile tumewekewa na huyu bwana.
Nikuulize surely my mom, siwezi afford kukubaia gari.
Gari.
Hata si ulitununulia.
Huyu Angie vile
Usilie.
Sasa hizi ni aibu gani?
alinisaidia nikiwa ng'ambo.
Wewe unaona sasa wewe.
Eh?
Sasa ni mambo gani unaniletea hata kwa marafiki wa karibu sana kama aje?
Jesus.
Jambo na ambayo nataka ujiulize wewe kama Agnes ni kwamba kama usiku wa leo mama yako amepatikana kwa Angie, ni boma ngapi amekuwa akizunguka?
Akisi atuelezee tu.
Atueleze tu.
Mtusugukagi.
Explain,
Juu haiwezi kuwa ni
Hapana.
explain.
mara ya kwanza.
Sisi tusugukagi, tunaongea kweli.
Mara ya kwanza alikuwa kwako usiku akaplani vitu usiku. Hii ni usiku ya pili amepatikana kwa nyumba ya Angie.
Okay.
Ongea, ongea ukweli ukiomba msamaha.
Inamaanisha huo ni mtindo wake wa kuzunguka kwa boma za watu.
Umezunguka manyumba ngapi?
Unajua tunaomba msamaha. Huyu daktari anasema nilisuguka. Mimi nasema tuliletwa. Si nililetwa na huyu. Sasa kuletwa na ni mtoto wa rafiki unajua. Mimi siku anajua nakuja ku.
Sasa huyu ni hata hujanielezea ni msichana rafiki mgani, najua ni
Mwambie,
Huyu
wanani huyu.
mwambie.
rafiki ni wa huyu.
Haya, na sasa we na huyu
Ni rafiki ya huyu na wewe unajuana aje na yeye?
Mmejuana wapi?
Aliniambia, alituaniambia ni tukuje kwa rafiki yake.
Alikuwa
Lakini siku
mulijuliania wapi na huyu?
nalo wapi?
anajua ni rafiki ya huyu.
Ni
Na hata kabla wajuane wakuje mahali hapa, huyo msichana alitafuta mama yako, mama yako ndo alimpeleka kwa mganga. Ndio wakaenda wakapewa vitu zote, wakaelekezwa wenye watakuja kufanya.
Ama yo. Endelea daktari.
Juu msichana kutafuta mama yako alikuwa anataka usaidizi wa mganga.
Ni kona kona mingi.
Yaani ni kama mama yako ndiye ana direct watu wenye wanataka kuona mganga, yeye ndiye anawapelekanga tu.
Kona.
Nilikuambia
And what are these, daktari?
nikuulize,
Hizo
Hizi ni nini?
watoto ulikuwa unauliza nini maisha ya
ni vitu za uganga zote zenye zilikuwa
Sisi
huyu
zimalize maisha ya Angie.
mimi ni huyu.
msichana innocent like her, like this?
Simjui hata siku anajua ni yeye. Mimi hata ndio nilimsaidia kumulete hapa kwa meza hii.
Unajua
Si kumsaidia, si kumsaidia.
Ndio mimi nilikuwa namsaidia. Alikuwa amekuja kule.
Ni vile mlijaribu kumuua mkapata ako na kinga.
mam, unajua kama si Angie mi sijui mzee Daniel angekuwa wapi.
Excuse me, hii kitu inakuwaga inaendelea ama ni
Na familia yako yote kwa jumla.
Familia
wakati tu ndio kuko hivyo?
Si tunaomba msamaha. Tuko na bwana yangu.
Especially when I'm abroad, mambo inakuwa inaendelea hivi, naona inaendelea.
Mi sijaiona mambo kama hii.
Unajua sisi tukuwa tunajua ni makadhi mani.
Mi sijaiona mambo kama hii.
Tujui megadhi, tujui pete, hujawahi niona na
Hizi earrings.
Anajua na hata anajua meaning ya kila kitu hapo mama yenu.
Exactly, exactly.
What?
Daktari anaongea ukweli.
Ndio, anajua meaning ya kila kitu hapo.
Anajua.
Daktari adanganyi.
Unajua meaning ya hizi takataka hizi za ushetani?
sikia kule kuliendelea.
Dad, gojea mami, gojea kidogo.
Hii
Dad, unajua mambo ya hizi mani vitu ya ushetani?
mama yako ndio najua.
Na we ulimfuata ya nini?
As a gentleman, as a man,
No. Hakuna mwizi na mwenye kuchungulia.
na mwenye kuchungulia.
Hata we unajua sababu ya hizi.
Nilikuwa nakwambia usiende usiku.
Achani kuniambia ati ni mtoto mdogo hivi anawabebea akili.
ajui. Huyu si mtoto.
Walitaka wao wenyewe.
Mtoto anatuletea hizi. Hata wewe mtoto analeta hizi
Si ni nyinyi mlinipeleka
Wewe unaguza hii vitu.
anatuambia tuvae.
Si ni nyinyi mlinipeleka
Tujivyo tujui hii.
Daktari amesema msiguze
nikapewa wacha
Una wewe kumbe siku
hii vitu.
Wao wanaguza juu wao ndio walileta, lakini nyinyi msiziguze.
nilikusa.
Okay.
Hata siku nasema, siku hata nitaamuka.
No, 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 no.
Umekuja siku ingine.
Kaa chini, kaa chini. Please, please, please.
Ninawahi vaa hii siku ile nilikuzaa hii.
Please, please. Kaa chini, kaa chini
Ninawahi vaa hii.
Sasa hii ushetani umetoa wapi?
tafadhali.
Si ni huyu alinivalisha. Alileta pete.
Hapana,
Wewe mzee, uliwahi niona hii?
mamako ndo walinipatia hizi pete kutoka kwa huyo babu.
Unawahi kuona kwangu hii?
Na wewe hii mambo ya ushetani ulijulia wapi?
Wewe ulitoa wapi?
Ni mama yenu alinipeleka.
Mama yako ndio amemuonyesha kwa mganga.
Nasikia?
Daktari.
Msichana mdogo hivi unampoteza njia.
Sijapo huyu ana wacha ni kwa
Unapoteza mtoto mdogo hivi. Unataka laana inifuate ifuate mpaka watoto wangu.
hakuna laana nini?
Unataka mimi nilaaniwe na Mungu mpaka watoto wangu.
Hauwezi ukapata hizo laana za
Hawezi.
Yeah.
mzazi juu jambo moja na ambayo nataka nikwambie, si ati kwamba wazazi wako hawawezi wakabadilika. Wanaweza wakabadilika, lakini hawajaamua kutoka ndani yao, na huwezi ukalazimisha mtu wokovu.
Tunaweza, tunaweza.
Si Mungu awasaidie hawa haki.
Tutasaidika.
Mnasaidikaje kama hamjaamua nyinyi wenyewe?
Lakini
Excuse me, kuna kitu ambayo imefanyikia Angie kuhusu hii maneno inaendelea hapa?
Do you know, mami, that Bible says God is slow into anger? In the book of Psalms, Mungu hakimbiangi kukasirika.
Exactly. Na mkifanya Mungu
Tunajua.
Sasa mimi nitafanya nini?
akasirike,
Nitawafanya nini kama wazazi?
Usilie.
Hapana, mzee,
Nitawafanyia nini kama wazazi?
Usilie mtoto yangu.
don't do that mzee. Kaa tu chini, amekasirika.
Mnaibisha msichana wenu.
Ai, ai, ai.
Yaani anawasupport na kila
It's painful, it's
Pole, pole,
kitu.
painful.
pole, pole, pole.
What am I going to say or what am
Pole.
Kabisa chini.
I going to do now?
Pole, pole.
Hebu kaa chini pale.
Pole, pole.
Kaa chini.
Oh.
Kaa chini.
Hizi aibu zote haki nimeletewa na wazazi na venye nawapenda.
Inauma. It is painful, inauma, inauma, inauma.
Na mimi napenda wazazi wangu.
Inauma, it is painful. Tulia, tulia.
Even to cross friends.
Tulia, tulia, tulia. It is very painful, najua.
Tusamee.
Hakuna kusamehewa. Lazima mtu ajitwike msalaba wake mwenyewe.
Kaa chini mama. Kaa chini mama. Kaa chini mama. Kaa chini. Pole.
Sorry. It shall be well.
Daktari, tupee supu
Siwezi nikawapea. Unajua maana ya hiyo chumvi?
It shall be well.
cha chakula.
Kama ni ya chakula kula.
And you dad, hii maneno nyinyi mnafanya, hii maneno mnajua.
Tusamee mtoto wetu.
You know what is going on na muwezi control hii maneno. Kama sio daktari amefanya hii maneno yote, what would have happened?
Mimi kwanza nilistuka.
Kama daktari angejitolea.
Msichana wenu imagine anawasupport na everything.
And Angie here, kwa nini mnadhulumu huyu mwingine?
Huyu kwanza mimi ndio nilikuja nikusaidia.
Eh?
Nilikuta kama hayuko.
Do you know hii mambo yote kwa hii familia imetokana na Angie?
Hebu muulize. Ajibu.
Aji, venye walikuwa nakufanyia hizi mambo yote, ulikuwa na unajielewa ama ulikuwa
Mimi sikupata.
Waliniekea kitambaa nika faint, then they wanted to kill me. Even they had a knife.
Ni ule.
nani alianzia hiyo kazi?
So the plans zilikuwa na hao wote.
Three of them.
Yes, so no one is innocent. The three of them. So your parents are very evil.
Unanivoiti?
They wanted to kill Daniel. They have not stopped thinking about killing
What?
Mom.
Daniel.
Eh?
Si mimi.
What happened?
Mimi siwezi.
Eh?
Siwezi. Wewe unasema mimi?
Eh?
Si mimi.
Hii mambo yote imetokana na mama.
Hapana, huyu.
Eh? Mama, unataka
Sabana,
Si
tukue.
don't.
mimi.
Eh?
Don't.
Yeah, don't.
Si mimi.
Don't.
Msamehe, mtusamehe watoto.
What?
Tusamehe. Sisi tutabadilika.
It is very painful kama mnaweza fanyia msichana
Tutabadilika.
Mi sasa nitawasamehea.
kama huyu.
Tumeonyeshwa pesa.
Pesa gani?
Zilikuwa na bagi hivi.
Pesa gani? Kwani mi sinaga pesa?
Pesa. Tumeonyeshwa nyingi.
Nikuulize mama,
Sasa
Ni pesa gani
mi sinaga pesa.
zile tumeonyeshwa tukakuwa pelikesi kwa akili.
hauna?
Ulikuwa confused aje dad? Ukaoneshwa pesa.
Ni huyu.
Yeah,
Huyu.
Pesa.
pesa.
Of all the things, money.
Mama yako, mama yako.
Eh?
Inakupeleka kwa hizi aibu zote pesa.
Sema vile pesa tulionyeshwa.
Mama yako. Mama yako.
Ulinionyeshwa pesa wapi?
Tulipoonyeshwa pesa. Sasa zimetoka ng'ambo
Wapi?
Sijui alitoa wapi.
na kisanduku ni huyu msichana.
And you unafaa confess kwa hii kikao.
Huyu msichana, mi usiniambie.
Sasa pesa utakataa, hata wewe ukienda kule unaenda kulipwa, utakataa pesa.
Si ati ni pesa alionyeshwa mama yenu.
Nashukuru sana daktari, nashukuru sana daktari kwa kazi ambaye anaendelea kufanya katika hili boma langu.
Ndio. Ndio, si ati ni pesa mama yenu alionyeshwa. Wote walikuwa wafaidike. Na walikuwa wafaidike kwa haya maneno.
Hmm?
Huyo msichana alikuwa anataka kuua anti ama mtupie wenda wazimu ndio aweze kuchukua bwana yake.
What?
Ai.
Na pia mama yako na baba yako walijua katika hiyo process ikikuwa successful wataweza kuua bwana yako ndio warithi mali yako. So kila mtu alikuwa benefit katika hayo mambo.
Mzee, is this true?
Na venye huyu msichana anaonekana innocent.
Innocent wapi?
Ni mama yenu alinilazimisha.
I congratulate you daktari for the good job umekuwa ukifanya katika hili boma langu.
Lakini saa ile mulikaa, si mumekaa siku mingi, mumetuonaga. Munatuonaga hata mjue.
Na si hawawaonangi, lakini si amekuja kuwapata
Wewe unatuonaga.
Sasa mimi
mahali pabaya.
Wewe tunakuja kwako, munatuonaga na
Na
sasa
babako.
inakuwaje mnapatikana hapa kwa Angie na ndiye Angie
si tuli
Na walikuja usiku.
anatupea msaada?
Sasa sisi tuliletwa.
Of all the things, usiku ndio mnatembea huku.
Tuliletwa.
Huku hatujui.
Eh?
Ni kuletwa tuliletwa.
ati
Ni hata sijawahi ona nyumba kama hii.
I'm very bitter na huyu mzee sababu hii makosa yote.
Siwezi wacha bibi yangu atembee usiku barabara usiku
ni mzazi, ni mzazi,
It is very
bila.
Yeah.
ni mzazi, ni mzazi, mzazi asamehe.
painful. Nakuelewa, nakuelewa my dear, nakuelewa.
Mzazi.
Hawa ni wazazi.
Okay. It is very painful.
Sasa sisi tusameheni.
Wanataka kuua Angie, wamebeba mpaka kisu.
Ui tuna aje.
Eh? Tena wanaenda kwa mganga wanafanya
Na sasa mi, unajua mi hata hii maneno siielewi. Wewe ndio una control okay.
Si mimi.
Ni wewe.
Si mimi.
Ni yeye, ni wewe.
Kwe.
Sema ukweli for once, mom.
We, unawahi
Eh?
Mam, unajua mambo ya hizi mpaka hizi zinakaa vichwa za shetani.
Nyoka.
Nyoka.
hii ni za huyu.
Ah, Chunga, chunga.
Unajua mambo ya hizi vitu.
Ni za huyo.
Hapa. Mzee.
Sijui, sijawahi ona hizi ni za
What is not?
Hata alikuwa amevaa.
ng'ambo. Huyu msichana ameenda ng'ambo amerudi, hii ni zake.
Hebu explain kuhusu maneno mzee.
Na sasa nikuulize.
Hawa wawili wanajua hii mambo hii maneno. Kwa sababu mimi nimewaleta usiku.
Ehe.
Lakini huyu mama Agnes bibi yangu akapeleka huyu sijui anataka sijui bwana ya nani, bwana ya Yagi, Yaji.
Okay. You wanted to kill Angie.
Hapana, ni mama alikuwa anataka kumuua ndo akujua ni wapi.
Don't do that blame game. Hey.
Sasa tusameheni tafadhali.
Hakuna msamaha hapa.
Hebu msichana angalia mimi juu hata una
No, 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 no.
Sameheni tu.
hutaki
Hakuna.
Mtu anasameheagwa 100.
kuangalia.
No, no, no.
Sameheni.
An eye for an eye. Lazima tujue vile tutashughulikia
Sameheni.
Sasa kazi zingine, maana ya zingine hapa ni nini?
this my in-laws.
Ah, wacha huyo msichana aongee.
Hizo ni vitu zenye ziko na nguvu za uganga.
Daktari, daktari, I hope uko na dawa ya kushughulikia hawa watu hawa. They are my in-laws bana.
Ndio
Hiyo siku ingine tuliumia.
No, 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 no.
Leo tunaomba msamaha.
Adhabu lazima ukuwe nayo kali kabisa.
maana nimewaita mkuje
Tunaomba msamaha daktari.
Punish them.
mshuhudie ubaya wa wazazi wenu. Juu hata wewe Agnes ningekupigia simu nikuambie mama yako alikuwa usiku kwa Angie, alikuwa amekuja kufanya mambo kama haya.
Watu shughuli tufanye nini?
Unajua ungekataa kabisa uniambie babako hajui kwa Angie na hawezi akakuja usiku.
Mi ningekataa.
Ndio maana mimi nimekuleta huo, ndio maana nimefanya mambo yangu kakuja huu asubuhi.
Na hiyo baridi yote.
Thank you very much. Thank you very much daktari. Endelea.
Ndiposa uweze kujionea.
Nashukuru, nashukuru.
Mi hata leo shughuli zangu zilikuwa niende soko nifanye shopping kidogo kidogo hivyo. Sasa hata mi sijui nianzie wapi na nimalizie wapi.
Mtaenda.
Mimi vile niliona tu ni simu ya daktari mara moja nilikuambia tushughulike vile tutafika kwa Angie, tujue vile mambo itakuwa.
Unajua daktari, by the way Mr. Daniel, unaona kama venye Meki alikuwa amejiingizana na mambo ya lesbians.
Ndio hiyo.
Mimi hata nataka kwenda ng'ambo saa hii.
Kwenda ng'ambo
Ah, na hii mambo.
Maybe
utapeleka uganga ng'ambo.
Mimi nimeachana na hii naenda ng'ambo.
Ah, hapana.
aje, maybe hata huyu msichana wetu unajua alikuwa amejiingizana na mambo ya lesbians.
Utaenda ng'ambo upeleke uganga.
Ya, mimi sikuagi sasa mimi
Daktari ndiye alimsaidia.
Maybe hata huyo anahusikana na hayo mambo.
mimi nataka kwenda ng'ambo saa hii, siku huku kwa sababu msichana ndio ameleta hii kitu.
Hiyo mambo ya Meki, hiyo mambo ya Meki.
Mnyawahi niona na hii. Na hii.
Chunga chunga usitu.
Hiyo.
Kwa nyumba mtu agojeke.
Mnyawahi niona na hii. Mnyawahi niona na hii ya white.
Na ulikuwa umebeba za nini?
Mpaka mshumaa tunakuta wamewakishwa. Eh?
Mnakuta imewakishwa ama nyinyi ndio mliwasha?
Si sisi. Mzee, msichana tulikuta akona mishumaa mbili kwa kitanda amekuna na huyu.
Ni wewe uliwasha mama.
Ule amekujikuja
Ati
Mimi nimesaidia hadi.
amefunikwa.
Oh,
Nilikuta mtu alikuwa
umemsaidia aje?
Ha?
Sasa we ulikuwa unamfuata ya nini?
karibu kukufa.
Hey, ya, hey.
kwa nini ulichukua miguu yangu
Angalia zingine hizi.
Gai.
ukafuata mama?
Angalia zingine hizi.
Oi.
Hizi ni safi.
Kai.
Hizi.
Yeah.
Ehe.
Hii kitu walikuwa
Hiyo
Hii kifunguo alitoa wapi?
wanamwambia avae kwa shingo.
ni ushirikina hiyo.
Alitoa wapi?
Ai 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 ai.
Msichana alikuwa anakaa hii nyumba. Alitoa wapi? Na mnasema ni mimi na mimi, hata kama mimi nilikuwa, mimi sikuwa najua ni kwa huyu. Hata kifunguo ya gari iko hapa.
Sasa ulitoa kifunguo wapi?
Na hii.
Kamrembo, huyu msichana venye anaonekana mrembo.
Ni huyo babu wa huyo.
Angalia hii mkebe ilikuwa ya damu. Hii.
Ya damu.
Ah.
Damu ya nini?
Damu adungwe. Hata kisu hakuna hapa. Adungwe, akidungwa huyu iwende ati imwagiwe daktari.
Ai.
Ati daktari
Ai.
Ndio nikufe.
akufe, nyumba ichukuliwe, mzee achukuliwe, nyumba zote ichukuliwe.
Nikishakufa hapo ndio chance ya bwanako kukufa ingepatikana.
Kwani walikuwa na mambo mingi aje
Shetani ashindwe.
Alafu
huyu?
Eh?
naye hii ya red hii ni macho ile ya kuonea mbali.
Inaona nini leo?
Damu.
Tidamu.
Wow.
Vile imetosana.
Agnes?
Vile damu itakuwa lita, mita, lita.
Mama yenu
Tunasikiaga
Can you hear this?
anadanganya.
mita lita.
Hii venye ilikuwa hivyo ilikuwa ya kuua mtoto wa Angie.
Hiyo. Msichana alikuwa anatuelezea mambo yote. Ni nini mnarudi mnasema?
Hey.
Na siongee kweli.
Dakika huko juu.
Hiyo ya red ilikuwa ya kuua mtoto wa Angie. Mama yenu anageuza
Huh?
Eh?
Haya, kitambaa.
maneno. Ndio walikuwa pia waue watoto.
Agojea nielezea na daktari. Mtoto wa Aji.
Walikuwa pia waue watoto wake, imagine.
Unajua watoto wa Aji ushaiwaona wewe?
Mimi sikuwa hata sijui mtoto wake ni huyu.
Eh?
Huyu ndiye ametaja.
Mzee, tafadhali rudi tu hapa.
Na sasa nikuulize, na watoto wa Aji ushaiwaona wewe?
Mimi hata sijui, nimesikia saa hii.
Ina wivu wa shetani.
Mimi
Imagine kama ni watoto wangu naambiwa na mtu ati wanatakikana wauane.
Very bad.
ni baya.
Very bad.
Ni baya na sasa una control, una direct mwingine venye ataenda kwa hii
Yaani hamna hata shukurani kwa vile nilisaidiwa na Angie, hamna hata shukurani.
Unajua si tukua. Tukua.
Mi daktari sasa nafanya nini?
We. Unaona hii kati hiyo gari zingine za white.
Eh.
Hizo zinakaa mawe mawe. Zimetoka wapi hizi?
Mama
Eh?
Hizi ni nini?
yo, surely.
Dawa ya kupulizia.
Kitu ya kupulizia?
Hao watu mimi hata nasikia wameniudhi sana sana sana, na ndio maana nikasema wacha mkuje mjishuhudie nyinyi wenyewe.
Sema sema yote daktari, sema yote. Hmm?
Ama huyu hata mam ndio umefunga sister in law wewe.
Hapana, si mimi, msiwekelewe hiyo.
Sasa kitu yenye tumekuitia Madam Agnes na Mr.
Mhm.
Daniel.
Yes.
Daktari alikuwa amesema kuwa mama yenu anawaachilia, unaelewa?
Mhm.
Lakini kitu yenye kwa mbele ameshaiona. Ndio watajipea wenyewe aibu kwa sababu wao yuko tayari kuachana na vitendo ambavyo wanavifanya.
Mhm.
Juu angekuwa unajua huwezi lazimisha mtu wokovu. Si unajua pia wewe hivyo, si unajua Biblia, unajua kila kitu.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Huwezi kumia mtu wokovu ambao hutaki.
Mhm.
Wokovu ni kukubali Yesu ni Bwana,
Bwana,
Bwana and to confess.
yes. Na wewe mwenyewe yes, na kuconfess I want to be hivi na hivi.
kwa maneno yako. Mhm. Ndio hiyo.
Lakini kama wenyewe hawajaamua kuconfess, watalazimishiwa kweli. Wako bado kwa mambo ya uganga. After everything that happened, warudi bado huko.
Wako, they are included there.
Mhm.
Yes. So kitu yenye iko, we wanted to let you know that mamako siku ingine atajiweka kwa vitu mbaya yenye hataweza kujitoa. Leo nitamsamea juu amekuja kwa Angie, akapata Angie ana mambo mengi. Lakini kesho tena mkuu mwingine mwenye atamsamea, atamfanyia kitendo kibaya tena zaidi.
Mhm.
Na mimi daktari nitakana niambia kwa kuna kitu kubwa yenye inaenda kutokea, na hiyo ndio uso zao watashindwa wataficha wapi.
Unasikia?
Yeah?
Ah?
Yes, and they are aware of that and they want to do it. Despite knowing it's very bad, they are willing to do it. Sasa yaani ukozo huwezi kuambia.
What?
But imesemekana kuwa ni matendo itafanyika, si kuongea.
Don't sympathize with them. Kama ni mambo imeharibika, daktari ako hapa atawashughulikia. Daktari, fanya kazi yako. Daktari, fanya mambo yako.
Chenye itanifanya
Daktari, lakini pia mimi
Including this lady.
nisiwapee adhabu sasa hivi, chenye itafanya nisipee wazazi wenu adhabu sasa hivi ni juu kuna kitendo na ambacho naona watakuja kukifanya,
Mhm.
Huh?
na nitataka mshuhudie nyinyi wenyewe.
Mm?
Ai?
Mama yo.
Ingine.
Juu nitataka mshuhudie nyinyi wenyewe, ndio saa hii itanifanya nisiwapee adhabu.
Mhm. Kitendo gani tena?
Nikwambie daktari, ukiona mamangu na nguo smart ni mimi.
Kila kitu najua ni
Mhm.
Kila kitu ukiwaona na kila kitu smart
wewe, lakini yeye bado hajaridhika,
Even the car you bought for them. Ile gari uliwanunulia.
hawana asanti.
Ai, surely.
Na venye nawapenda, mi napenda wazazi wangu.
Exactly.
Even God knows.
lakini wao wanakuaibisha.
Mm?
Mi hata Mungu anajua mi nawapenda.
Umetupenda.
Mhm.
Na hizi aibu mnaniletea, nawapenda kweli.
Mama,
Nani akubaibisha?
From deep of my heart, mi
huyu msichana ndiye ameleta hii maneno yote.
Ya?
Kutafuta mama yako na simu.
Sasa umeshindikiliwa unasema ni sisi.
hata hamjanielezea huyu msichana, mnaniambia namjua ni wa nani?
Huyu msichana,
Sasa utamjua kweli huyu?
Ni wa nani?
uliza mama yako.
Utajua ni wa wapi?
Uliza mama yako.
Sasa mchana akitoka huko, mchana atoke baba.
Hebu acha ajieleze yeye mwenyewe.
Uliza mama yako.
Jieleze.
si ni mama yenu tulipatana na yeye
Unasikia?
Aje.
Mlipatania wapi?
huko nyumbani, ndo tukakutania huko,
Na mama yake tunajuana. Hapo anajua.
Si mnajua? Eh?
Hapo anaelezea.
ndo tukaongea, ndo akaniambia kama naweza msaidia akuje ku revenge Angie juu Angie walifanya akafukuzwa, na
Unasikia?
Uongo hapo.
akasema Angie amefanya imekuwa ngumu kuua Dan. Sasa akasema wakiua Angie sasa itakuwa rahisi kumuua Daniel na daktari.
He wanted to kill me. Yeah.
Ndo wakanituma sasa nikakuja huku.
Wakakutuma ufanye nini?
Kwa hivyo mama,
Hebu ngoja tuelezewe.
Wakanituma nikuje kuua Angie.
Uonyeshe kwao.
Walikupea nini na nini?
Walinipatia hizi vitu, hizi mapete, na wakanipatia na kisu.
We na nikuulize ka little girl, aje as your friend, kwa nini ukaitikia my dear?
Ni kwa sababu
Ulikuwa unataka tajiri.
Alikuwa
waliniconvince na huyo
Si ati walimconvince, pia yeye
anataka bwana.
He wanted something in return.
alikubali kwa haraka juu alitaka kuchukua bwana ya Angie.
Alafu
Au kwani mambo inaenda aje?
Yes. Yes.
We mam, sasa angalia.
surely.
Ulienda ukaleta Bayo achukue nani?
Dani.
Ukampeleka kwa mambo ya sasa huyu ni mwingine.
Ehe. Huyu anataka boma mzuri.
So mama ya huyu mnaenda na yeye kwenye mnatembea huko kwa ushirikina, mama ya huyu.
Huyo mama yake hayuko huko.
Na si unasema mamake ni your friend?
Sisi ni rafiki yake, lakini tukuagio.
Hmm?
Amkwangi aje? Wewe si rafiki na mama yake.
Mama yake si wewe ni rafiki ya na wewe unaenda huku.
Wewe si rafiki. Sasa nipigia mama yake.
Huyu ndio ako na hiyo tabia.
Sasa mimi sitaki tupoteze muda. Si mmekuja mmeona wazazi wenu. Muende tu na wao. Mimi sina ubaya na nyinyi, kazi yenu nitaiendeleza, lakini juu ya wazazi wenu nilikuwa nataka mkuje muwashuhudie ndio watoke. Kuna jambo na ambalo itakuja kufanyika yenye itafanya sasa mtajua your real parents. Bado hamjajua wazazi wenu.
Kwa hivyo kuna mambo ingine ambayo itafanyika.
Ndio, so kwa sasa hivi bila kupoteza muda, mnaweza mkaenda juu ya mashughuli zenu za siku ya leo.
Okay.
Si atoke twende, tokeni twende.
Tutoke tukakule.
Get up, get up, get up.
Mama, asanti sana.
Tumepikwa. Na tukakule sisi.
Mungu tutapatana siku ingine.
Baba twende. Sasa bye
Daktari,
Nashukuru sana mama.
bye bye bye.
asanti.
Don't worry, everything will be okay.
Daktari, tuombe.
Aki, alafu naomba mnisamee aki.
Ah, no msamaha.
Mi hata sikujui.
Nisamee. Aki nisamee aki.
Ah, no, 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 no,
Nisamee
Tunaenda saa
no.
aki.
hii.
Omba msamaha kwa aje? Juu mi hata
Aki nisamee.
Twende, twende wewe.
sikujui.
Nisameeni aki.
Ah, no, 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 no,
Mi
Mzee.
no, no. Even mzee hapa lazima adhabu mtapata.
sikujui. Lakini kama hata ni mimi,
Aki
Daktari, daktari nisamehe.
huwezi nifanyia kitendo kama hii nikusamehe.
Mimi
Surely.
aki nisamehe.
hujanikosea.
Aki
I fail to
Mwenye
nisamehe.
understand.
umekosea ni Angie.
Mr. Daniel, let's go. Let's go.
Aji, kama nimekosea,
Nisameheni aki kabla mwende.
No, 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 no.
nimesema msamaha.
Daktari, juu mliwasamea
Let's go.
Adhabu la
Sasa siwezi make decision.
wao mara ya kwanza, si pia mimi mnisamehe basi.
Siwachi kwa nyumba ya wenyewe.
Juu mlisamea wao mara ya
get up.
Pelekeni aibu nje.
kwanza, pia mimi mnisamehe.
Mimi hujanikosea, umekosea Angie.
Hakuna msamaha.
Angie nisamehe.
Can you get out of my house? Can you follow them? The way you come, you came with them in my house, leave the same, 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 same.
You wanted to kill Angie.
Carry your things along. Ama daktari afanye nini vitu zake?
Hapana, sizibebe. Nitaenda kuzichoma juu bado ataenda kuzitumia kudhulumu mtu mwingine.
Sawa.
Angie pole.
Sitaki pole mimi. I'm not ready to take your story. Oh my goodness, guys. It has been a long day. I don't know to say a long night, a day, a long day for me. But all I say is thanks to God, because God always has good plans for us. Because before even I was in my mom's womb, He had plans for me. And God has already planned the day that I will die. I will not die because human beings want me to die, but I'll die the day that God has decided. That is when that shall happen. So whatever I keep telling you guys, keep praying, because prayers is the key to everything. You might not know the people around you ndio wanakutakia mambo mabaya, and they are willing to do anything to make themselves happy, rich, and all of that. So be cautioned. Si watu ambao kutoka huko kuja kukuangamiza, no, ni watu wa karibu sana. I'm in a lot of pain thinking of my kids, the way they could have died. Those little princess, they have wronged no one. They know nothing. Asking that baby, she doesn't know anything by the way actually. Mtu anataka kumuua na mapete, sijui ametoa wapi. And asking that person, nimekufanyia nini? She has no explanation. So I thank God for everything, and I thank Dr. Ryan for standing on my side, helping me. May God bless him. May God bless us so, so, so much. And I will forever be grateful because I can't just take it for granted. And I will forever serve God, because without God, I'm nothing in this life. That is what I have to say. So thank you so much, Dr. Ryan.
Yeah.
You said you saw everything and you knew where they could not do anything harmful to me.
Yeah. Yeah.
You are there by my side.
Yeah.
God bless you so, so, so much. May God keep giving you strength and the energy to keep on helping other people.
Amen. Amen. Yeah. Yeah.
Yes. So at least they can rejoice, they can wipe their tears and evil too. Yeah, me sina mengi ya.
Yeah, sorry for that happened. Vile waliingia kwa hii nyumba yako niliwaona na ningekuja hayo masaa, lakini nikawaachilia juu nilijua uko na kinga na nilikuwa nafuatilia kila kitu. So I was with you, you were not alone, and I was even praying for you.
So guys, I don't have much to say but to say bye bye because I'm very, very sijakula by the way. I've not eaten anything. So nataka niingie nikule because nilikuwa namshindia kutoka jana tukule tufanye nini. She was refusing but she had her own plans. So acha nipike kuna daktari.
Planning of how we are going to solve the issues zenye tumesikia ziko mbele and to know how to handle them, because we are here to ensure that nothing remains ikiwa mbaya. And for the ones wenye mmekuwa mkiuliza story ya Mary and Mr. Gideon, you know, time mnatutafuta mkitupia kazi, we do what you want us to do. We don't do what you want us. Yani hatufanyangi kenye sisi tunataka. We do what you ask us to do. So after aligeuzwa akakuwa kuku, Gideon mwenyewe alikuja akasema anataka bibi yake arudishiwe akuwe sawa. And daktari had to do that. Though daktari warned Gideon, akamwambia this one is not a good decision that you are making. But Gideon demanded, I was the one who gave you the work. So kama nimekwambia mrudishe akuwe mtu, that is what I want. Nataka bibi yangu back. And when Gideon was saying that, he was in his upright senses ama sound mind. Hakusema eti kichwa yake kwamba ama nini, no. And the decision that he made, no one was to oppose. We were to agree with him because he had already paid the bill and he demanded for that to be done so. So guys, that question is very very answered. Na kutoka hiyo siku Mary arudishiwa kwa sasa, daktari akamuona tulinawa mikono kwa sababu ya nini? After kuona daktari akamwambia hivi na hivi nitaenda kukua na bibi yako atakuuliza mahali fulani amtaendelea kufanya mambo mabaya, hakutaka kujua na hakutaka kusikiza. If you are you ama you are daktari, what could you have done? Aunge punish Gideon juu alikupea kazi, aungekataa kusaidia bibi yake kutoka kwe kuku akue mtu, ungekataa kufanya hivyo, ungefanya tu same same thing that daktari did. And mimi kuwa hapo pia mimi singe oppose because tulijaribu kumuongesha kama mtu mkubwa, tukamuita kando akusikiza. So guys, mimi sina mengi ya kuambia. Always remember that we do what you want us to do, not what we want, yani not what sisi wenyewe tunataka kufanya. For now guys, sina mambo mengi ya kuambia, ila barikiweni sana na mzidi kutoka kwa maombi na pia mzidi kuombea familia zenu mkiwa nyumbani, na Mungu awabariki sana na muwe na amani ya Bwana popote pale mlipo. Kwaherini.